Ugonjwa wa pili tunaita adenomyosis. Ni hiyo hiyo aina ya hizo cells ambayo ni tunaita, they are not cells, we call them endometrial organs, eh?
Okay.
So zile endometrial organs zina form ndani ya muscle ile ya kizazi, iko ndani ya muscle. Ile nyingine tulisema itakuwa kwa nje, Hii iko ndani ya muscle.
Kwa nje, naam.
So hiyo pia inakuwa na hiyo uwezekano kwamba ina huyu patient anakuwa na kuumwa sana. Ugonjwa wa tatu ni pelvic inflammatory disease. Ugonjwa ambao unasababishwa na magonjwa kadhaa kama vile chlamydia na gonorrhea na nini, unaona. So ule ugonjwa ukiweko inaweza kusababisha pia hii kuumwa kwa ambapo si pa kawaida.
Okay.
Ovarian cyst, hii ni cyst ambayo inatokea katika mayai. Apart from ile ilikuwa tumeongea, hii ni nyingine. Hapa ambayo utakuwa ni ya upande mmoja, hapa ndo kama hivyo pain upande mmoja, lakini pain yake hii ni wakati wa period, wa hedhi, ndio.
Wa hedhi,
Kisha nyingine ni pelvic adhesions. Saa nyingine kile kizazi, we call it a frozen pelvis. Kile kizazi kupiga minyonyoro kikashikwa. Unaona? Sasa kupiga minyonyoro wake kushikwa vipi? Mfano mtu amepata ugonjwa kama TB. Okay? We call it genital TB, tuberculosis. Ule ugonjwa ukishamalizika ina form kama nyuzi nyuzi, zile nyuzi zinashika kile kizazi. Sasa wajua kizazi ni kimewekwa kwa njia ambayo inafaa kutumika kwa njia fulani. Unaona? Njia yake moja ni hiyo menstrual flow, na nyingine nini? Ni ile tendo la ndoa. Ile wakati wa tendo la ndoa hapa, apart from kwamba unaumwa, wakati wa tendo la ndoa huwa kunaumwa sana kwa sababu kile kizazi kimeshikwa na ile wajua it is yafaa iwe adjustable, unaona? So katika wakati wa tendo la ndoa kunaumwa sana. Wakati mwingine itakuwa ni chronic infection ambayo haikutibika, inaweza pia ikasababisha. Jambo lingine ambalo linaweza kusababisha ni polyps.
Naam.
Yaani kuna vinyama vinyama fulani vinaweza vikamea ndani ya kizazi. Na vile vinyama kila wakati wa period ikitokezea, ile prostaglandins zikitolewa zinajaribu kusafisha. Zikishasafisha inapeleka signal, hakuna mtu hapa ndani, haya basi tu stop. Unaona? Sasa kile vinyama vikiwa viko pale ndani, kumbuka hizi prostaglandin hazina macho.
Kweli.
Ziko na hisia fulani ambavyo you feel something foreign iko hapo. So ikisikia kama zile ziko, itajaribu ifanye cramps tena. Inaona bado haija clear. Kumbe ni zile vinyama. So vile vinyama madamu vitakuwa pale, yule atakuwa anapata cramps nyingi sana. Kwa sababu ile itakuwa inaona kwamba hajamaliza kuclear.
Okay.
Yes. Naam. So hayo ndio baadhi ya maradhi ambayo yanaweza kusababishwa na secondary